Peleka hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo Rais Uhuru Kenyatta yuko ziarani maeneo hayo. Ningependa kwa haraka tu tumsikize yuasema nini na wakazi wa kaunti ya Kisumu.
Si ni namna hiyo? Na ndipo tunasema tuko na furaha kwa sababu hata kama nimekuja kuwaaga, nakuja kuwaaga nikiwaambia ya kwamba hii shughuli ambayo tumeweza kufanya pamoja nanyi, tumeweza kufanya kwa sababu ya ile amani ambayo tumekuwa nayo katika, na hiyo amani ndio tunataka iendelee katika nchi yetu ya Kenya. Kuna njia mbili mtu anaweza kutembea. Njia moja ni ya kuwagonganisha Wakenya, ya kuleta fitina, ya kuleta mambo ya matusi, ya kuleta porojo, ya kuleta chuki kati ya wananchi, na hiyo njia inaleta wizi, na hiyo barabara mwisho wake ni uharibifu wa nchi, ni umaskini, ni umwagikaji wa. Na mimi sifikirii ya kwamba hiyo ni barabara tungependa kutembea. Kuna barabara ingine pia, kuna barabara ingine pia, na hiyo barabara ni ya amani, ni ya kutendea watu haki, ni ya kusimama na ukweli, ni ya kusimama na maendeleo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi, ni ya kuunganisha Wakenya. Na hiyo barabara inaleta amani, inaleta maendeleo, inaleta kazi, inaleta umoja wa nchi, inaleta heshima kwa nchi, na inaleta kazi kwa vijana. Tunaelewana? Sasa mimi sijui kama barabara yenu ni ile ya matusi na chuki ama ni ile ya maendeleo, ama ni ile ya maendeleo. Basi kama ni ile ya maendeleo na haki, ni gari moja peke yake inatupeleka upande huo. Tunaelewana? Na hiyo gari ina driver mzee mwingine rafiki yangu, ni mzee mwingine rafiki yangu ambaye kwa jina ingine anaitwa Baba, kwa jina ingine sijui kama mnamjua, anaitwa Jacob. Kwa jina ingine anaitwa Raila Amolo Odinga.
Naam, bila shaka mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta yuko katika kaunti ya Kisumu ambapo anashiriki ufunguzi wa reli Katika kaunti hiyo, na anasema kwamba ziara hii basi ama mpango huu utasaidia pakubwa katika kuimarisha biashara maeneo hayo, kando na kuzungumza siasa ambazo anaendelea kuzungumza kwa sasa. Kumbuka kwamba ni wakati ambapo tunasubiri uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu, mwezi wa Agosti. Hebu